Wamepinga zoezi linaloendeshwa na kamati ya Bunge la Kitaifa ya uchumi wa baharini la kukusanya maoni ya mswada wa usimamizi wa maendeleo ya uvuvi wa mwaka 2023, wakisema muda uliowekwa ni mchache. Wakizungumza huko Tiwi wakati wa kikao cha kukusanya maoni kuhusu mswada huo, wavuvi hao walishikilia kwamba wavuvi wengi wanaokumbana na changamoto baharini hawajapata nafasi ya kushirikishwa kikamilifu ili kujumuisha maoni yao kwenye mswada huo. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Kangogo Bowen ameitaka Wizara ya Ardhi kutatua mizozo iliyopo ya unyakuzi wa sehemu zilizotengewa bandari za uvuvi wa samaki katika eneo hilo.
Individual, picked individual. Kama BMU chairman amekuja mmoja. BMU consists of more than 500 people, lakini amealikwa chairman. Na mbona hasiwa prepared? Wakaambiwa wote wanachama wakaelezewa wajafanya nini hapa, lakini hii kitu imekuwa kama individual picked. Sio hino hapa waliokuja village elders hatuwakatai, lakini hawana information ya mambo na bahari.
Peji 200 leo kwa siku moja tuweza isoma yote tukaimaliza kweli? Imeandikwa Kizungu, wengine hawakusoma, wavuvi. Asilimia kubwa ya babu zetu hapo na baba zetu wengine hawakusoma. Anatakiwa akae chini atafsiriwe. Kwa hiyo naomba iregeshwe nyuma, hata kama ni huko kwa bunge ipelekwe, muda upelekwe mbele, maoni yapatikane, alafu ndio uno mradi uendelee.
We are in it fully to making sure that the voices of the common man, the voices of the women fishers, the voices of the mama karangas, and the voices of all the Kwale people with regards to the fishery sector, they must be listened.
Kuna mabwenyenye wengi ambao wameweza kunyakua landing site zao hapa, na kama kamati hapa tumesema tutashirikiana na county government ya Kwale, na pia tunataka tuombe waziri wetu wa ardhi, Waziri Alice Wahome aweze kufika hapa. Hawa watu wa Kwale wanahangaika sababu kuna watu wamechukua ardhi ambayo inafaa kuwa landing sites ya hao wavuvi.